Siku ya jana burudani ilihamia Zanzibar pale Kizimkazi kwa sababu mama na rais wa Zanzibar walikuwa pale kwa ajili ya kufungua miradi, lakini pia mambo mengi yalikuwa yanafanyika pale Kizimkazi. So kazi ilikuwa pale Kizimkazi na wasanii wengi pale walifanya burudani zao heavy pale Kizimkazi, na Harmonize ni moja kati ya wasanii hao ambao walikuwepo pale. Alikiba alikuwepo pale pia, tuliona baadhi ya footage tukimwona Harmonize akimkumbatia Alikiba. Mambo yalikuwa mazuri kweli kweli. Lakini pia siku ya jana kulikuwa na taarifa mbaya kwamba msanii wa Bongo Flava Haitham Kim yeye yuko ICU. Leo inakuwa ni siku ya 8 tangu amelazwa, na shida kubwa ni ana tatizo la upumuaji, mapafu yanamsumbua. Sasa siku ya jana zilianza message mbalimbali kusambaa mtandaoni kwamba familia yake inaomba msaada kwa sababu matibabu bei imekuwa ni juu, lakini pia familia inaona kabisa huko tunakoelekea kutakuwa kubaya na binti anatakiwa apewe matibabu. Sasa Harmonize alichukua wasaa mzuri wakati akiperform, akaomba jamani, kila mmoja kwa imani yake, sekunde 5 tu tumuombee ndugu yetu Haitham Kim kwa sababu anapitia wakati mgumu, anaumwa kweli kweli. Lakini pia salamu hizi tuzitume kwa mama kwa sababu mama ni mtu mwenye kusikia. Tunaomba ndugu yetu apate kutibiwa kwa sababu hali yake si nzuri na hajawa kwenye nafasi hiyo ya kusema anaweza kukidhi kujitibia mwenyewe kwa pesa alionayo. So salamu hizi zifike kwa mama na hivyo. Sasa hii ilikuwa ni nzuri sana na watu wengi sana waliipenda na wakaona yes, Harmonize amefanya kitu kikubwa sana. Pengine wengine walikuwa hawafikiri kufanya hivyo, lakini Harmonize yeye aliona isipite hivi hivi na akawaomba watu kabisa kwa sekunde 5 tu tunaomba tunamuombea ndugu yetu Haitham Kim. Na kupitia ukurasa wake wa Instagram pia pale kwenye Insta story akaposti hiyo clip alafu akaandika get well soon Haitham Kim inshallah. Mama yetu kipenzi Dr. Samia Suluhu Hassan, tunaomba msaada wako, tunajivunia moyo wako na upendo na huruma, naamini hili lipo ndani ya uwezo wako. Amen. Tunatamba na Samia. Na hivyo hivyo Harmonize anazidi kuonyesha mapenzi kwa ndugu zake, wasanii wenzake. So hapa anazidi kumuomba mama kwamba amsaidie Haitham Kim. Lakini hii imenichukua sana kwamba mshikaji ameona sio kwamba sisi tuko hapa tuna perform tumepata hii deal, sisi ndo wazuri sana au sisi tunastahili sana. No, sisi ni kama Haitham tu. Kwa hivyo tuchukue sekunde 5 tu tumuombe Mwenyezi Mungu aweze kumsaidia ndugu yetu. Hii imechukua wengi bana, na hii ni kubwa sana. Tukisema wasanii wawe na umoja, umoja wenyewe tunaozungumzia ndio huu hapa sasa. Msikilize Harmonize, alafu baada ya kumsikiliza just drop your comment there. Bye bye.
Sisi tuko hapa leo tunaimba, tunaburudika kwa ajili ya mama yetu, si ndio? Lakini naomba tuchukue moment of silence sekunde 5 tu. Kuna msanii mwenzetu wa Bongo Flava hali yake sio nzuri, yuko hospitali ICU, anaitwa Haitham. Tuchukue sekunde 5 muombe kwa imani yako, Mwenyezi Mungu amwamshe salama. Lakini pia nichukue nafasi hii kufikisha salamu kwa Mheshimiwa Rais. Kama natazama sasa hivi au kwa yote anayetazama sasa hivi, na viongozi mbalimbali ambao wanajua umuhimu wa sanaa Tanzania, waangalie jinsi ya kutusaidia. Mtoto wa kike ndo kwanza anahangaika, hajafika level kwamba anaweza kujikimu mwenyewe na kujitibia mwenyewe. Tunaomba msaada serikalini. Anaitwa Haitham Kim. Yeyote ambaye atapata taarifa basi atufikishie mama yetu kipenzi. Najua hivi vitu ni vidogo, amejaliwa wingi wa rehema na amani. Tumpigie makofi mama yetu jamani.